Mbwaduke Stats, Sport Next Level.
Yes, bwana, ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 ambako ilipigwa fainali ya kwanza nchini Morocco, ambako RS Berkane walimkaribisha Simba Sports Club mnyama na RS Berkane waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Yes, wawakilishi wa kimataifa kutoka nchini Tanzania, Simba Sports Club mnyama, nguvu kubwa sasa ni katika uwanja wa nyumbani. Na sasa natamani kuzungumza mawili matatu yale yote ambayo yalitokea, matukio mbalimbali katika pitch hii ambako Simba alipoteza goli 2-0. Na hapa kuna mwamba namtafuta hapa nizungumze naye na mzee data kwamba ili kwa kuwaje mpaka Simba akawadwaza kiasi kile. Yes, mzee data, karibu sana dimbani.
Shukran, shukran jazilan.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mzima wewe?
Mimi ni mzima wa afya njema.
Nami pia.
Na mzee wa data, yes. Tunafahamu tulishuhudia fainali nzuri kweli kweli yenye burudani safi kutoka kwa RS Berkane dhidi ya Simba Sports Club mnyama. Hapa kuna mwamba mmoja hivi mweusi hivi mwembamba hivi kama tolu fulani hivi ambaye nakumbuka bila shaka tushawahi kumzungumza kwenye jukwaa hili.
Huyo nishajua unayemsema huyo.
Huyo ni nani sasa?
Huyu anaitwa Mamadou Lamine Camara, mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal, umri miaka 22.
Naam.
Kwa nini unasema mrefu?
Ndio.
Ndiyo, ni mrefu, ana urefu wa futi 6 na inchi 3. Uwanja mzima hakuna mchezaji mrefu kama yeye. Tulimzungumza ndio.
Sawa. Yeah. Huyu ni miongoni mwa wale wachezaji ambao ulisemaga lazima wachungwe. Lakini pia ulisemaga kwamba hakuwahi kufunga goli, lakini safari hii amefunga. Sasa basi nataka tuzungumzie huyu Camara. Namna ambavyo alikuwa amecheza, lakini pia kuelekea mechi inayokuja nini kifanyike ili pia asiendelee kuwachezea Simba. Lakini pia nakumbuka ulishasema kwamba huyu lazima afanyie matukio yoyote yale angalau sasa aweze kumtoa mchezoni, lakini sikuona kama akifanyika mzee wa data.
Uko sahihi kabisa. Lakini kwanza nikurekebishe, bila hivyo BASATA utagombana nao.
Ndio. Ndio.
Sema, ulisemaga, mimi simo, ni wewe hiyo. Ulisemaga.
Sawa. Sawa.
Ni kweli huyu Mamadou Camara kwangu mimi naweza kusema huyu ndiye jini, ndio shetani, ndio wanaita jini makata, sema lolote, jini la kunyonya damu, mipango madhubuti ya kocha Fadlu Davids ya Simba katika mechi iliyopita hiyo tarehe 17. Na kwa kukumbushia vizuri, kwa saa za nyumbani hapa kwetu mechi ilianza saa 4 usiku kama unakumbuka vizuri. Aliyeharibu show kwangu mimi ya Simba na kufanya RS Berkane wapate ushindi waliostahili, na alikuwa ndiye man of the match, mchezaji bora wa mechi, ndiye huyu huyu, wala sio mwingine. Huyu huyu ambaye mimi namuona matendo yake yalikuwa kama jini mbaya, shetani mbaya kwa mipango ya Simba, kwa mipango ya Watanzania kuona klabu yao wawakilishi katika michuano ya CAF msimu huu ikitoa ubingwa katika mechi ya kwanza kupata matokeo bora, ili mechi ya marudiano tarehe 25 irahisishe kazi yake ya kutimiza mpango kazi wa kocha Fadlu Davids na management ya Simba, rais wa heshima wa Simba, lakini na Watanzania, amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kituo chako J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, maana yake ni rafiki wa mataji pia kwa klabu zetu.
Naam. Na michezo.
Ni huyu Mamadou Lamine Camara. Kwangu mimi alikuwa ndiye tatizo, nuksi wal balaa, tumia maneno yoyote unajua wewe, lakini mabaya kwake katika kuleta madhara kwa Simba. Ni kwa sababu gani? Tulizungumza, nakumbuka vizuri, kabla ya mechi kuchezwa, miongoni mwa wachezaji wa kuwatazama sana, na kisha tukaenda mbali zaidi tukataja walau hata mbinu walau za kupunguza makali yake, ni huyu Mamadou Lamine Camara. Huyu unajua RS Berkane tangu michuano ianze mpaka Berkane inafika fainali, kabla ya mechi ya nusu fainali, mechi ya fainali ya kwanza dhidi ya Simba, si wamecheza mechi 10, 6 za hatua makundi, 2 robo fainali, 2 nusu fainali. Berkane imefunga mabao 18, ilikuwa imeruhusu mabao mawili tu. Bao moja waliruhusu wakati wanashinda 3-1 dhidi ya Stellenbosch kule Afrika Kusini. Bao moja waliruhusu katika nusu fainali ya pili dhidi ya CS Constantine nchini Algeria, ambako wao walikwenda kwa mechi ile kimkakati kwa sababu tayari walikuwa wanaongoza 4-0. Wakifungwa 1-0 maana yake wanaenda fainali, wakifungwa 2-0 wanakwenda fainali, wakifungwa 3-0 wanaenda fainali, wakifungwa 4-1 wanaenda fainali, sare yoyote wanakwenda fainali, ushindi wote wanaenda fainali. Wakafungwa 1-0 ambao ni sehemu ya mpango wao katika mechi ile. Ndio wameruhusu mabao mawili katika mechi 10. Yaani wanaruhusu bao kila baada ya dakika 450. Kwa nini walikuwa na ukuta imara sana? Mbali na sababu nyingine kama timu, lakini huyu Mamadou Camara ndiye tatizo. Tulizungumza kwamba katika mpango kazi wa mwalimu Moin Shaban anapanga baada ya golikipa wake Munir Mohamed, anapanga walinzi wanne, halafu anakuja huyu mwamba mgongoni nambari 6, huyo aliotoka kumwelezea, halafu anakuwa na viungo wanne, halafu ana mshambuliaji kinara mmoja ambaye ni Osama Lamli.
Sasa huyu kwa nini Nux kabla hii fainali ya kwanza mipira ikija yeye ndo anaenda kupambana nayo, anamaliza kabisa. Analinda ukuta wao wa watu wanne ambao unamzungumzia Yusufu Dayo kaka mkubwa nahodha, ama tunazungumzia Adil Tahif mgongoni namba 13, ama tunazungumzia Abdelhak Asal mgongoni namba 15, lakini pia na mabeki wao pembeni. Tunazungumzia sasa Haitham Manwit, tunazungumzia beki tatu Hamza El Musawi na kipa wao Mohamed. Lakini anafanyaje? Akirukia mipira kwa sababu yeye ni mrefu sana, anaiwini, lakini mingine hawini, hafanikiwi. Kwa nini? Ni kwamba asipofanikiwa wanakuja wa nyuma sasa. Kitu cha kwanza wanabutua, wanaosha. Kwa wastani wanabutua mipira mara 29 kila mechi. Ndio maana kabla ya mechi hii ya fainali dhidi ya Simba ya kwanza walikuwa shabutua mara 290. Ndio timu inabutua zaidi mipira kuliko timu zote. Na wanafanikiwa hilo kwa sababu ya kumtanguliza huyu mwamba, akienda, akiruka na nyinyi, akienda kwenye ground duels, mapambano ya mipira ya chini, ama anamaliza mwenyewe, mkimpita tayari hao washafika, wanaosha hiyo mipira. Ikifika yani wao hawachezi pasi, wanabutua. Wakibutua moja kwa moja ya mipira pia wamejipanga kuicheza. Kutoka kubutua inakuwa fursa kwao kwenda kwa Osama Lamli mgongoni namba 9, kwenda kwa Yasin Labiri katikati pale anakwenda mbele mgongoni namba 17, kushoto kuna mwamba anaitwa Yusuf Mehri mgongoni namba 21, kulia kuna mtu anaitwa Paul Basene mgongoni namba 30, lakini katikati hapa kuna mtu mgongoni namba 8 anaitwa Ayubu Khairi na wengine wote wanaocheza ndio style yao ya kucheza. Sawa? Hapa nazungumza tulivyozungumza, na kwamba kwa cheza yao hii matokeo yake hawa mabeki wa kati, kwa mfano Adil Tahif kashabutua mpira mara 57 kabla mechi ile, lakini mwamba mwingine Abdelhak Asal kashabutua mpira mara 57, beki mbili Haitham Manyut kashabutua mara 23, beki tatu Hamza Al-Musawi alishabutua mipira mara 36, lakini Isufu Dayo kaka mkubwa alishacheza mechi 8 dakika 595 ashabutua mara 36. Kwa hiyo wao wanabutua zaidi, yeye kabutua mara 20 kwa sababu kazi ya kubutua sio kihivyo kwake. Akienda kupambana na nyinyi anawatoa kwenye reli, mpira ukidondoka hawa ndo wanabutua. Umeelewa vizuri? Matokeo yake kwenye mipira ya chini ile kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling kuingia uvunguni kuchukua mpira kwa mpinzani bila kusababisha madhara. Mara nyingi tackling hufanywa na mabeki wa pembeni ndio wenye nafasi hiyo, lakini kwa RS Berkane ni tofauti. Master wa tackling ndiye yeye, kafanya tackling 22. Kumbuka ni kiungo. Manake kushoto anakwenda, kulia anakwenda, katikati yupo, anacheza utafikiri ndio finali kila mechi, misifa, sijui anataka nini huyu mwamba. Sasa amecheza tackling 22. Hao mabeki wa pembeni kwa mfano Hamza El Musawi mpaka inafika ile mechi kabla hajacheza na Simba kacheza tackling 5. Kumbuka ni beki tatu. Huyu beki wa kulia Haitham Manuit ambaye siku na Simba kucheza alikuwa anaumwa. Matokeo yake Abdelhak Asala kafanywa namba 2, kaka mkubwa Yusufu Dayo mgongoni namba 4 ndo akafanywa acheze na Tahif. Hamza El Musawi kwa maana nilikuwa nazungumzia nini? Tackling nimekwambia kafanya 5. Haitham Manuit kafanya tackling 7. Kwa hiyo wale wa pembeni wote hawamfikii yeye huyu. Hapa kuna mtu anaitwa Tahif pamoja na Asal, wote hamna anayemfikia tackling yeye Mamadou Camara. Matokeo yake, cheza yake alikuwa hana goli, hana assist kwa sababu muda mwingi yuko busy kulinda huu ukuta wa watu wanne. Matokeo yake hamfikii kipa wao. Mpaka kufikia fainali ile wamepiga mashuti ya kulenga shabaha 16. Kati ya hayo yaliyokuwa mabao mawili, saves zimechezwa 14. Ni kwa sababu purukushani unazozipata kutoka kwake, ukaja kwenye ukuta wao watu wanne mpaka kumfikia kipa, unapiga mpira ukiwa hauko katika comfortable position, nafasi huru ya wewe kupiga shuti ulenge. Kwa hiyo walipiga mashuti 87 yaliyolenga lango 16, alafu mabao mawili. Ni kwa sababu ya hizi harakati anazozifanya. Bahati mbaya sana huyu Mamadou Lamine Camara ambaye kwenye mipira ya juu japo yeye ni mrefu sana, lengo lake kubwa sio kuini, ni kuwadisturb mpira udondoke wa uoshe. Alikuwa amewini mipira ya juu 7 tu katika mechi zote alizocheza mpaka kufikia mechi ya fainali kabla ya mechi Simba. Lakini nini kilichokuwa sasa katika mechi hii waliocheza dhidi ya Simba, huyu mwamba huyu kila unachogusa alikuwa excellent, kiasi kwamba majukumu yake ya kuzuia kulinda ukuta wa nne aliyaacha, akawa anaongezeka katika eneo la kushambulia kwa sababu alikuwa huru sana. Katika makosa makubwa ambayo yalifanywa na Simba katika mechi hii, mimi nasema ni kumwachia huru huyu mwamba, matokeo yake akaleta madhara kama tulivyozungumza kabla. Ni kwa sababu gani? Tumezungumza kwamba muda mwingi anapambana kulinda mpaka kufikia mechi dhidi ya Simba.
Ndio.
Tangu michuano ianze alikuwa amepiga mashuti 4 tu ya Yatokanayo na mipira ya kutenga. Kwa maana nyingine, muda mwingi yeye anazuia zaidi, haendi mbele. Ndio maana hakuwa na goli, ndio maana hakuwa na assist. Lakini unajua nini kilichotokea? Ni kwamba katika mechi dhidi ya Simba, huyu mwamba alikuwa huru, huru mno, kwa sababu mipira ya juu alirukia mipira 10 yote kawini. Sio hilo tu, akapiga mashuti mawili. Yani for the first time mechi ya fainali anapiga mashuti mawili huyu mwamba. Sio kawaida, kwa sababu mechi zilizopita zote kapiga mashuti manne tu. Haya mawili aliyopiga, alipiga dakika ya 8 kamba, akapiga dakika 37 limeenda nje. Halafu kuna tukio kama unakumbuka vizuri Chris na watazamaji wako, la bao ambalo VAR ilikuja kulikataa kwamba alikuwa mfungaji ameotea, kama unakumbuka vizuri ni offside. Lingekuwa bao assist katoa yeye huyu mwamba, ni kwa sababu alikuwa huru mechi nzima. Simba amechezewa faulo moja tu na yeye kacheza faulo moja, mechi ambayo ni ya fainali, mechi ya nginja nginja. Anakuwaje huyu mtu ambaye tunasema kabisa huyu ni hatari, na hata mechi ya marudiano akiachiwa kama alivyoachiwa katika mechi ya kwanza, hapo wanasimba watazamie kilio, Watanzania tutarajie kilio, kwa sababu hakuna namna nyingine isipotafutwa njia maalum ya kumdhibiti huyu mwamba, Berkane akaacha kuleta madhara, kwa sababu ana balaa kweli kweli. Lugha zote za kuhusu kuelezea namna alivyo hatari nimezizungumza, na hii mechi kwa taarifa yako alikuwa ndiye man of the match. Kapiga, kafunga goli moja kama nilivyotoka kuambia kwa mashuti mawili, yeye akiwa mlinzi, mipira ya juu kapigania 10 kashinda yote. Kabla ya mechi dhidi ya Simba, mipira ya juu alikuwa amerukia mipira 26, aliyofanikiwa ilikuwa mipira 17. Sawa, I mean mipira ya juu aliyofanikiwa ya juu ilikuwa mipira 7. Mipira yote kwa ujumla aliyokuwa amerukia ya juu chukua ilikuwa mipira 16. Yaani alirukia mipira 16, kafanikiwa mipira 7. Umeshaelewa vizuri? Lakini katika mechi dhidi ya Simba karukia mipira 10, kafanikiwa mipira 10, ufanisi 100%. Kwa nini asilete madhara? Umeshaona tatizo hili?
Naelewa kabisa.
Matokeo yake ndio maana akawa huru anaenda mbele. Lakini habari njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba na benchi la ufundi. Kuelekea mwishoni mwa mechi kuna njia ilipatikana na mwalimu Fadlu Davids, anapaswa sasa kukazia pale pale. Njia hiyo wajua ni ipi? Dakika ya 80 alitoka Elie Mpanzu Kibisawala. Badala yake akaingia Joshua Budo Mutale. Nani atoke katika mechi hiyo? Mwalimu ampe Mutale kwa dakika ngapi atajua mwenyewe. Lakini Mutale alivyoingia ikawa ndo ameenda kumpini. Hajaleta madhara, kabaki kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi, kwa sababu Joshua Budo Mutale akiwa na center of gravity ya juu, kwa sababu yeye ni mfupi, urefu wa around futi 5 na inchi 5, alikuwa anamkimbiza kwelikweli katika ile eneo la kati. Sio peke yake na wenzake, Mutale production zake, kimbi yake kata kushoto kulia. Mamadou Lamine Camara alikuwa katika dakika 10 zile za mwisho hakuwa na madhara kuelekea lango la Simba. Kwa hiyo njia mojawapo ni kumpatia mtu ambaye atamkeep busy, na ndilo tulizungumza, awe anamkimbiza. Mipira ya juu mwezi, mipira ya chini alipigania 7 kawini 4. Umenielewa? Ambayo ni 57%. Kabla ya mechi dhidi ya Simba ufanisi wake mipira ya chini tunasema ground duels ilikuwa 49%, lakini dhidi ya Simba kwenye fainali ya kwanza kawini mipira 4 kati ya 7. Joshua Budo Mutale alivyoingia akafanya asipande pande, asisumbue. Kabla hajaingia Joshua Budo Mutale, huyu mwamba utaziona picha hata mwenyewe unaona marejeo ya picha hapo, hizo hapo, hizo still picture. Ni kwamba utamwona anamzuia, anaenda kwa Mpanzu. Yani akiwa Mpanzu ana mpira, ye yupo katika kusaidia.
Ndio.
Jashaua, ye yupo anaenda kusaidia kuzuia. Kibu Dennis Prosper, ye yupo. Hao niliowataja wote wanapatikana katika maeneo matatu tofauti kwenye channel, kwenye vertical, ule mwendo wima wa timu kwenda kushambulia. Sasa kama kwa Mpanzu yupo, Mpanzu alikuwa anatokea kushoto. Kama kwa Kibu unamuona naye yupo anaenda kumkaba Kibu. Kibu anatokea upande wa kulia wa Simba, kushoto kwa RS Berkane. Jashaua naye yupo anaenda kumzuia. Jashaua anatokea katikati. Maana yake kulia yupo, kushoto yupo, katikati yupo. Kwa nini niseme hili jini baya? Kwa nini asiwe shetani mbaya kwa mipango ya Simba?
Sahihi kabisa.
Sasa kama tunakubaliana sote, kama tulivyozungumza kabla, lakini hakukuwa na mkakati maalum kaleta madhara haya. Naamini mechi ya pili inabidi kuwe na mkakati maalum. Mmoja wapo ni huu ambao Fadlu Davids alipata funguo yake dakika 80 za mwisho. Aliingia Joshua Budo Mutale, alicheza kwa dakika 10, aligusa mipira mara 11. Purukushani zake ziliwakosesha raha. Kuelekea mwishoni mwa mechi uliona kama mizani inabadilika, Simba wanatafuta kitu. Ni kwa sababu huyu mwamba alifanya miu, aliminywa na nani? Joshua Budo Mutale. Huyu huyu unayemjua wewe. Lakini kinyume chake ataleta madhara. Njia nyingine ya kuongezea tulijadili, wao watajua wenyewe kama wachezaji benchi la ufundi wanafanyaje. Huyu mwamba tulisema hivi sasa anatakiwa na Atletico Madrid ya Spain, kocha wake Diego Simeone anamtaka leo kesho huyu mwamba.
Huyu mwamba anatakiwa na Nantes ya ligi kuu ya Ufaransa. Atletico Madrid ninayozungumza ni ya ligi kuu ya Hispania. Kule waliko Real Madrid, waliko Barcelona, Atletico wanamtaka huyu mwamba, na inaelezwa kwamba ofa ya kwanza walipeleka ni euro milioni 1.5. RS Berkane wakasema no, huyu mchezaji ana thamani kubwa. Kwa hiyo bado wanapambana. Nantes ya ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1, wanamtaka. Kuna timu inaitwa Udinese ya ligi kuu ya Italy, Serie A, wanamtaka na inasemekana wamepeleka euro milioni 3. Upo. Lakini kuna timu katika ligi kuu ya Saudi Arabia, kule aliko Sadio Mane, aliko Cristiano Ronaldo, aliko Karim Benzema, wanamtaka. Inasemekana ofa yao waliotanguliza euro milioni 3. RS Berkane wanasema no, thamani yake huyu ni euro milioni 12. Kwa pesa ya Tanzania unazungumzia bilioni 36, milioni 479, laki 160 kwa mbadilishano wa fedha wa takriban siku 4-5 zilizopita.
Ambazo kwa kuishiishi
Kwa kuishiishi, kumbuka bilioni 1 kama kila siku unakula 50,000, unaishi miaka 54 na miezi 8, kazi yako wewe una safu, unaangalia tu channels mbalimbali. JNR Mtita TV, Mbwaduke Stats Sport Next Level, unapata burudani za michezo kwa kunywa juisi na kuangalia TV kwa miaka 54 na miezi 8, ndo senti ya mwisho inaisha ukiwa na bilioni 1. Sasa huyu bilioni 36. Cha kuongezea, zawadi ya fedha kwa mshindi wa kombe hili la shirikisho anapata dola za Kimarekani milioni 2 kwa bingwa, ambazo ukiziweka katika fedha ya Tanzania, ukizibadilisha kwa hivi karibuni kwa mbadilishano wa fedha BOT, unapata takriban bilioni 5 milioni 329 laki 1 na 20. Kwa lugha nyingine, thamani ya Mamadou Lamine Camara mgongoni nambari 6 kwa kombe hili ukilinganisha makombe haya itabidi uchukue kwa zawadi iliyopo sasa mara 7 round ili utimie thamani ya yeye mmoja. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba huyu ni mgodi, ni fedha zinazotembea. Berkane wana matumaini makubwa kuingiza pesa nyingi kupitia yeye. Yeye mwenyewe ana matumaini makubwa katika karia yake kwenda kucheza Ulaya, apige hela ndefu, sio? Kwa sababu anacheza mpira, sisi tunasema burudani kwake ni karia, ni kazi, apate ajikwamue kiuchumi, sio? Sasa ndo hii njia tunaelekeza, ambayo sio tunaelekeza, tunakumbushia, kwa sababu benchi la ufundi la Simba they are very smart, they are very good, wanajua haya. Agongwe gongwe basi, yani mtu basi ajitoe kafara apate walau kadi ya njano, ili mwisho wa siku aogope naye. Akishagongwa mara mbili papa kakumbana na kitu kimetoka kwa Kagoma. Kagoma yani manake Kagoma anakuwa chini zaidi, advance kwa ajili ya shughuli hiyo, au Fabrice Luamba Ngoma, au yeyote anaweza kapangwa hata mchezaji ambaye kocha hana mpango amtumie dakika 90 akaingia kwa kazi maalum kwenda kumtishatisha. Kumtishatisha sio kwamba yeye ana nguvu, hapana. Migundo kila kitu. Akiguswa hivi anajua ukiwa na injuries, ukiwa na majeraha ngumu kuuzika Ulaya. Berkane wenyewe pia viongozi wanaweza wasiseme, management, benchi la ufundi, kwa kujua huyu ni pesa, ni thamani kubwa. Akiguswa mara wenyewe watakuwa wanashtuka, wanaogopa kwa sababu ni biashara hii, wakimaliza msimu pengine wanakuja kuingiza pesa nyingi. Sasa akishagongwa mara mbili mara tatu, yeye mwenyewe kweli kombe la shirikisho muhimu sana, lakini kwa karia yake, kwa maisha yake huko anakotakiwa na klabu kubwa kubwa nilizotoka kuzitaja, anaweza kapunguza makali, akaacha kucheza kimisifasifa kama siku ile anacheza rafiki timu ya kwake bwana.
naelewa kabisa.
Sasa anaweza kapunguza spidi pia kwa kazi hiyo, lakini tahadhari isiwe chanzo cha kupata kadi nyekundu. Lakini kadi za njano, hii mechi ya fainali, kadi ya njano ni tatizo gani? Pata kadi ya njano, mchezaji mmoja ajitoe kafara, kocha, benchi la ufundi anaweza kaamua kwa ajili kumdhibiti huyu mwamba. Huyu sio kumchekea, huyu acheke na wowote, ndo analeta madhara, ataleta kilio. Ili iende vizuri, huyu lazima adhibitiwe. Ni rahisi kusema ye mchezaji ana miguu miwili, wengine ana miguu miwili. Mamadou Lamine Camara tofauti, limeenda juu, lina kasi, linaruka mipira juu, linafunga kumbe.
Na akili pia.
Sorry, Mungu anisamee, tumetumia li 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 ni kwa ajili ya kumtukuza, sio kumponda, maana ni binadamu wenzetu, isitafsirike vibaya. Kwa lugha nyingine ni mtu hatari sana sana sana, na amethibitisha, tulisema kabla, na akiachwa atafanya hivyo hivyo, asiachwe, asiachwe, asiachwe. Huyu ni mtu hatari. Simba lazima waboreshe eneo hilo la kiungo katika kucheza, waache kucheza very smart. Hii ni fainali na zimebaki dakika 90 ambazo ni kama nusu ya mchezo. Siku ile kwa mfano, Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la kati hakuwa kwenye kiwango chake mechi nzima. Simba inakimbizwa kimbizwa pale, yeye hajacheza faulo yoyote, hajachezewa faulo yoyote, hajarukia mpira hata mmoja wa juu, hajapambania mipira ya chini ground duels, afanikiwe, yani ni zero mipira ya juu, tunasema aerial duels, zero mipira ya chini, tunasema ground duels, fouls 0-0, yani hakucheza faulo, hakuchezewa faulo.
Kiungo huyu unacheza na RS Berkane, kwa sifa hii unafikiri mtapata nini?
Ngumu kupata.
Umeshaona? Kwa hiyo lazima nimemtaja yeye mmoja tu. Hapa si ndo penye department, penye idara ya kazi chafu, kukata umeme, yeye mshirika wake ni Kagoma. Timu inapopanda yeye ni box to box, si ndio? Anaenda mbele, inaporudi kuzuia na yeye si azuie. Mbona hana hata faulo? Kagoma alicheza faulo 5 at least, unaweza ukasema kapambana basi. Ingawa watu wasiangalie yale makosa. Makosa husababisha mabao. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Timu isijikite katika kujadili yale makosa yaliyosababisha bao, bali iimarike kama timu katika yale makosa ambayo hayakufungwa mabao lakini yangeweza kuwa hatari zaidi. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Naam, umeeleweka vizuri.
Haya ni mambo ya msingi sana. Kuna mengi tunaweza tukajadili, lakini hapa umeniuliza huyu, unaona nimeongea kwa nimehemka.
No, niseme msisitizo.
Yes, kwa msisitizo kwamba huyu jamaa huyu ili ni jini katika kiuchezaji, sio
Yaani hapo unanikumbusha utaifa kwanza yani.
kabisa, ni uzalendo kwanza, vinginevyo kama Mamadou Lamine Camara ataachwa huru kama siku ile, eti pamoja na balaa lote alilofanya, mechi nzima kachezewa faulo moja tu, alafu yeye kacheza faulo moja tu, halafu mipira ya juu karuka peke yake, karuka 10 kafanikiwa yote, hata goli alilofunga karuka peke yake kwa sababu hakuwa challenged vya kutosha, alikuwa ni free header. Kadesh kakimbia kidogo, karuka peke yake. Sasa mchezaji urefu futi 6 na inchi 3, unatarajia nini? Nikaona muacha mipira ya kutenga iwe kona au vyovyote aruke peke yake, akawa ana enjoy dawa yake, agongwe gongwe basi, au Joshua Budo Mutale au mtu yoyote akufanye kama alivyofanya Joshua Budo Mutale dakika kuanzia 80 alipoingia badala ya Mpanzu, ili amkeep busy. Akiwa busy huyu Mpanzu sasa utamfaidi Kibu Dennis Prosper, kama ni Ladack Chasambi, whoever yeyote atakayepangwa katika siku hii, ili Simba wa shine. Kuna mambo mengi, lakini moja ili jini binadamu hili. Narudia, Mamadou Lamine Camara. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kweli.
Asante.